Kimsingi leo tuko hapa kutimiza ahadi ambayo tuliahidi mnamo tarehe 26 Oktoba pale ukumbi wa Superdome, ambapo sisi kama GSM Foundation tulipata mwaliko kutoka kwa wenzetu kutoka Petra Elderly Center. Walitualika chakula cha jioni. Tulikuwa tunajua nini kinafanyika, lakini tulipofika pale tukagundua kwamba wanafanya fundraising. It was meant to be a fundraising dinner gala, ama chakula cha jioni ambacho kilikuwa na lengo la kufanya harambee ya uchangiwaji wa fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha wazee. Kama alivyosema Ali, kuna ndugu yetu hapa Mr. Musa kutoka Petra Elderly Center, yeye atatueleza zaidi kituo hicho kinafanya nini, lakini sisi kwa siku hiyo ambapo tulipata huo mwaliko, tulipata kusikia malengo ya uanzishwaji wa kituo hiki cha wazee, na kusema kweli tuliguswa sana na hilo lengo na hilo wazo, tukaona hatuna budi kuchangia utekelezaji wa wazo hilo. So sisi kutoka GSM Foundation tukishirikiana na Young Africans Club tuliahidi kutoa milioni 200 za Kitanzania kwa ajili ya kuchangia ujengwaji wa hicho kituo, lakini kwa sababu ni wazo lilikuwa changa ndio linaenda kutekelezwa, tulijua kabisa kwamba lazima patakuwa pana shughuli za ujenzi wa kituo hicho. Tukaona ukiacha milioni 200 za Kitanzania ambazo tuliahidi, tuongeze tena mchango wetu mwingine ambapo tuliahidi tani 100 za simenti. Na hivyo basi leo tumekutana hapa, ile ahadi ambayo tulikuwa tumeiahidi hayawi hayawi yamekuwa, tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi ile ahadi yetu.
Dhamira ya kufanya hivi ni kuunga mkono jitihada za sekta binafsi pia. Tunapoona kituo kama hiki ambacho kinakwenda kuwagusa sehemu ya Watanzania, sisi kama Young Africans kwa kushirikiana na wadhamini wetu GSM Foundation tuliona lazima pia tushiriki kwenye matukio haya ya kijamii. Tunaamini football inaweza kuwa na watu wa rika tofauti, kuanzia watoto, vijana mpaka wazee. Sasa linapoguswa kundi hili la wazee, na sisi kama club lazima tutoe ushirikiano katika kuunga mkono jitihada ya kuihudumia jamii hiyo husika. Nichukue fursa hii pia kumpongeza na kumshukuru mama yetu ambaye ni Waziri wa Ulinzi, Mama Tax, kwa jitihada na wazo hili ambalo amelianzisha na watu wote waliomuunga mkono ikiwemo Young Africans na GSM Foundation. Tunaamini kituo hiki kitakwenda kuhudumia jamii kubwa ya Watanzania wenzetu ambao wamelenga. Nishukuru sana na nitakie kila la heri. Nitoe wito kwa taasisi mbalimbali kuendelea kuunga mkono jitihada hizi. Tunaamini kabisa mahitaji yako mengi na sisi kama wadau lazima tushiriki kwenye maendeleo ya taifa letu.
Naitwa Musa Juma Kisimba, ni meneja wa taasisi ya Petra Elderly Home iliyoasisiwa na Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax pamoja na Mr. Agapinas Lawrence Tax kwa ajili ya kuthamini mchango wa wazee, kulinda utu na heshima ya wazee, lakini vile vile kutumia maarifa ya wazee kwa ajili ya jamii, kwa maana ya kwamba kituoni kwetu pale kutakuwa kuna opportunity ya vijana kuja kujifunza kwa wazee. Watajifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wazee na kuchukua hekima na busara za wazee. Kwa kituo chetu kitakuwa ni zaidi ya kituo, kwa maana ya kwamba kitaweza kuhudumia kwa kuanza wazee 50, lakini vile vile wanufaika watakuwa zaidi ya 1300 ambao tutaweza kuwahudumia. Kwa hiyo kituo hiki ni cha kisasa kabisa ambacho kitaweza kuhudumia jamii ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Lakini kwa siku zijazo tutatanua huduma kwa maana ya kwamba tutaenda kwenye mikoa mikubwa. Tutaenda Mwanza, tutaenda Dodoma, tutaenda Zanzibar na mikoa mingine ambayo tutaweza kuifikia.